Mechi safi, mechi kuntu kabisa, Kenya dhidi ya Somalia, mechi ya mwisho ya kundi la A, mechi ya kufunga shughuli ya makundi hapa. Mwamuzi wa katikati kutoka Burundi Bertrand kaianzisha hapa, wakawa wa Kenya wanasaka kuandika 100% kabisa ya kushinda mitanange ya makundi kombe la CECAFA. Wanasoka walio chini ya umri wa miaka 18 wakaingia kwa uzuri kabisa, kapepeta nzuri akajaza ndani hapa kijana Abdul Hafid Abdi akiwa anacheza kujituma zaidi na kusaidiwa na Abdi Aziz Bahur, akajaza kitu ndani kabisa na kuiweka Somalia kifua mbele kabisa katika harakati yao ya kusaka ushindi wa pili, hasa baada ya kuifunga Somalia ikiwa imeifunga Sudan magoli 3-0, wakawa wameyahuisha matumaini ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Lakini goli safi, goli tamu kabisa lipigiwe mfano hapa lake kijana Abdul Hafid Abdi. Mashabiki wakapata raha kweli kweli, wakasherehekea, wamekuja kwa wingi. Na angalia hapa ndo goli la Kenya la kusawazisha litokee, liletwa nzuri maridadi kabisa, ikajaja ndani akifunga dakika ya 27. Humphrey Aroko, kijana wa Kariobangi Sharks, akawaamsha mashabiki, akakomboa, ikawa kwamba ni raha zaidi, raha juu ya burudani hapa ndani. Angalia mlinda mlango wa timu ya Somalia Abdikadir Mohamed alijaribu kadri ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku akawa ametoa kitu ndani, ikaletwa na fiki kitamu kabisa. Goli la pili la Kenya, goli la pili la kuiweka Kenya uongozini. Stanley Omondi Wilson dakika ya 28, dakika moja tu baadaye akaweka kitu ndani, akafanya mambo kuwa 2-1 katika mtanange huu mtamu kweli kweli. Angalia, ilikuja tamu taratibu kabisa, akiwa ameinua kwa uzuri Stanley Omondi akajaza kitu ndani. Mlinda mlango wa timu ya Somalia Abdikadir Mohamed akajaribu kupapaa juu bila mafanikio. Raha juu ya raha, mashabiki wanasherehekea. Ikakwenda mapumziko, mwamuzi wa katikati Pilato Bertrandi kutoka Burundi akasema irejee katika kipindi cha pili. Angalia tena hapa, ikawa ni saka saka muhimu sana. Stanley Omondi akawa tena yuko katika mazingira mazuri kabisa. Angalia dude tena safi kabisa hapa kutoka kwa kijana ambaye ni Stanley Omondi. Dakika ya ngapi hii akifunga Humphrey Aroko tena ya 66 alifunga tamu kabisa. Angalia Aldrine Kibet kajaribu kuingia mzima mzima, akamega pembeni, akawa ameshamuona kijana Humphrey Aroko, pia anachezea klabu ya Kariobangi Sharks ya hapa nyumbani na ushiriki ligi kuu ya Kenya, akajaza kitu ndani kakwamba tena ni saka saka muhimu kabisa hapa. Aldrine Kibet akiwa anaingia mzima mzima, akajipigia pasi, akamega tena kwa uzuri kabisa. Angalia kakuwa ndo raha zaidi, kitu tena kajazwa ndani kwa uzuri kabisa. Huyu ni Humphrey Aroko kweli, mashabiki wakapiga makofi, wakasherehekea, wakapata raha, wakasema hapa Estadio de Bukhungu mambo matamu kweli kweli. Kenya 100% inaelekea kuandika shughuli hii ya kushinda mitanange yote ya makundi. Akaingilia Aldrine Kibet akaweka chini kwa chini, akafunga goli la nne la Kenya, akafanya kile alichowafanyia Wanyarwanda, akifunga goli muhimu kabisa loituma Kenya katika hatua ya nusu fainali moja kwa moja. Akawa amefanya mambo mazito kufunga goli la nne kijana huyu wa akademia ya Nastic Sports kule maeneo ya Hispania na nyota wa zamani wa timu ya St Anton ya Kitale wakifunga magoli mazito. Kenya inaandika ushindi muhimu, Kenya magoli 4, Somalia 1. Mechi ya mwisho ya kundi la A, Kenya inasherehekea, iko ndani ya nusu fainali moja kwa moja. Ndo raha.